Wewe ni mchungaji, ongei na mchungaji mwenzio. Unaabudu kwa kanisani, ni mwimbaji, lakini wimbi ongei na wenzio. Ni mshirika, unasema Yesu ni Bwana, lakini hapo ulipo tangu uingie hujaongea na mwingine. Unaona, unatamani mwingine akose. Unatamani muone mwenzio analia kila wakati. Unatamani muone mwenzio anahangaika, wewe ufurahi. Huo sio moyo wa Kristo. Moyo wa Kristo ni kuchukuliana. Moyo wa Kristo ni kubebeana. Ukiona una moyo mwenzio akipitia kwenye magumu, wewe moyo wako unachekelea, hiyo ndio unaitwa wivu. Na ipo makanisani. Wengi wanajitea walokole, nimeokoka nampenda Yesu, lakini ndani ya mioyo kumejaa wivu. Na wivu rafiki yake inaitwa fitina. Ataanza kuchunguza unakula nini, ataanza kuchunguza unafanya kazi gani. Hivi yule dada namuona anabadilisha magauni, anabadilisha na mawigi, anaanza kufuatilia anafanya kazi gani, anaishi na nani, ameolewa hajaolewa, inakuhusu nini? Ukianza kuona unapoteza muda kufuatilia maisha ya watu, jua wewe una wivu. Sema amen. Hebu shika moyo kusema, moyo wangu ufanane na Bwana.